Leo nataka nikuletee kile ambacho Mungu alinieleza, kile ambacho Mungu alinionya nilipotaka kukuletea ule ujumbe wa kuja kwa Kristo mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuwa nimetengeneza mwisho wa dunia, sawa. Ndio maana nasema siku zote chochote tunachokiona tunachoeleza kimetoka kwa Mungu. Kama kijatoka kwa Mungu, basi Mungu angeshazuia muda mrefu. Sawa. Kwamba labda ninafanya kwa mawazo yangu, kwa kufikiria mimi, labda wewe unadhani hivi. Sawa. Sasa basi, wakati naandaa kukuletea ujumbe wa ujio wa Kristo mara ya pili, kwanza nilikuwa nimepanga nikuelezee jinsi Mungu alivyo, kuelezea ukuu wa Mungu. Sawa. Lakini Mungu akanionya, akaniambia huwezi, akanijia usiku. Sasa maana napanga kesho nizungumze, nikuletee hilo somo. Bwana akanionya, akanijia siku hiyo usiku, akaniambia huwezi kunielezea mimi jinsi nilivyo ukamaliza. Yaani mimi ni jana na leo hata milele. Kwa hiyo huwezi ukanielezea mimi ukamaliza. Wewe unachotakiwa kusema, elezea kuhusu hilo andiko, hakuna jua siku wala saa, jinsi watu wanavyolitumia vibaya, kama alivyo maandiko mengine watu wanavyoyatumia vibaya, na hilo andiko hivyo hivyo. Sawa. Kwa hiyo niwaelezee kuhusu hilo andiko, afu baadaye ndipo nitamuelezea Mungu, nitaelezea ukuu wa Mungu baadaye huko mbele. Lakini kwa sasa nielezee hilo andiko ili watu waache kulitumia vibaya. Bwana asifiwe. Wakati ananieleza hayo, ndipo akawa akanifunulia nembo yake. Maana nembo na muhuri ni vitu viwili tofauti. Sasa akawa ananifunulia nembo yake jinsi ilivyo, nembo ya Mungu. Akamwambia shetani kila kitu anaiga. Utakuja kuona nembo ya Mungu namna jinsi ilivyo. Nitakuletea hapo baadaye. Sawa. Akawa amenionya namna hiyo. Yaani ndio tunaosema kila siku watu wanatumia maandiko vibaya. Mungu ameumba ulimwengu mzima huu asijue siku yake ya kuja. Na hata wakati nataka kuandaa ujumbe, maana yake hilo ni kosa ambalo nitakalifanya mimi kumuelezea Mungu kitu ambacho siwezi nikamaliza kumuelezea. Kwanza nieleze hivyo vitu vingine ili watu wakae tayari, kwa sababu kumuelezea yeye huwezi kumaliza, yeye utaendelea kumuelezea kila siku. Lakini kwanza namuelezea ambacho kitafanya watu waelewe. Lakini watu wamekazana, nasema Mungu ameumba ulimwengu mzima alafu asijue siku yake ya kuja. Tatizo. Yaani wewe umelima shamba lako alafu usijue siku yako ya mazao yako kukomaa, usijue wakati wa mazao yako kuiva, usijue lini utaenda kuvuna mpunga wako wakati umekwisha komaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati naandaa hivyo, ndipo Mungu akanionya juu ya jambo hilo. Huwezi ukaeleza ukuu wa Mungu, huwezi ukanielezea mimi ukamaliza. Elezea kwanza hilo andiko, baadaye utaendelea kuelezea, kunielezea jinsi nilivyo, kuelezea taratibu taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno ndio hilo, ujumbe ndio huo ambao Bwana alinionya juu ya jambo hilo.